Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu tena. Kwa kipindi hiki kingine nataka niseme na watu siku hii ya leo, jioni ya leo, na somo langu la leo ni utoaji na utakatifu, na B yake pale au A yake unaweza ukaandika toa bila kupoteza. Na moja kwa moja nitakwenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ni somo ambalo tumekuwa tunajifunza tangu jana. Tumeona jinsi ambavyo kuna faida katika kumtolea Mungu, na kupitia somo hili watu wengi wamepokea na kubarikiwa, na ni jana, na nimekuwa napokea simu mbalimbali za watu ambao wamemwona Mungu kupitia somo hili la sadaka. Moja kwa moja nitakwenda kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari ule wa 29. Biblia inasema, mpeni Bwana utukufu unaostahili jina lake, leteni sadaka na mje katika nyua zake, mwabuduni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Mpeni Bwana utukufu, manake hauruhusiwi mwanadamu kuchukua utukufu wa Mungu hata kidogo. Anasema unaostahili jina lake, utukufu unaostahili jina lake. Sehemu nyingine anasema mmepewa jina, mmekirimiwa jina lipitalo majina yote. Na kwa hili jina watu wanapokea, kwa hili jina watu wanapona. Kwa hiyo jina stahili utukufu. Kwa hiyo Mungu apewe utukufu kwa kiwango cha jina lake. Sehemu nyingine anasema leteni sadaka na mje katika nyua zake, mwabuduni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Kwa hiyo ili umwabudu Mungu lazima umwabudu katika hali ya utakatifu wake. Anasema leteni sadaka na mje katika nyua zake. Leteni sadaka, leteni sadaka, leteni sadaka na mje katika nyua zake. Manake Mungu anahitaji ushirika na wewe, lakini Mungu anahitaji ushirika na mali yako, anahitaji ushirika na kila kitu ulicho nacho. Lazima uelewe nini Mungu anataka ili wewe ufanikiwe. Hauwezi kufanikiwa kama haujaheshimu kile Mungu anataka. Ni lazima uheshimu kile Mungu anataka. Mungu anataka unapomtolea Mungu usaini kabisa kabisa kwamba umekubali kutengeneza na Mungu, kuwa sawasawa na Mungu na kuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu anataka sadaka, Mungu anataka apewe utukufu, Mungu anataka kuabudiwa kwa utakatifu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 9, Biblia inasema heri walio wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na nikisoma mstari wa 23 nasema, kwa hiyo kama unatoa sadaka yako madhabahuni ukakumbuka kuwa ndugu yako ana kitu dhidi yako, iache sadaka yako hapo mbele ya madhabahu, uende kwanza ukapatane na ndugu yako wa kiume au wa kike, kisha urudi na utoe sadaka yako. Unaona hapo anasema umefika hemani, alafu baada ya kufika hemani unakumbuka kuna ndugu zako ama ndugu yako wa kike na wa kiume hauko naye sawa sawa. Anasema iache sadaka yako. Cheki. Kwa nini anasema iache sadaka yako? Kwa sababu anajua ukiondoka nayo ile sadaka haiwezi kuwa sadaka tena. Iache sadaka yako.
Alafu uende ukapatane na ndugu yako, alafu urudi umtolee Bwana sadaka, umtolee Bwana sadaka. Kwa hiyo unaona Mungu anataka wanaoikaribia madhabahu ili kutoa sadaka ni lazima kwanza wawe watakatifu na ndani yao kuwe na roho ya mapatano. Ukirudi kwenye mstari ule tuliosoma, Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, anasema heri waliopatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na kwa kuwa hawa wameitwa wana wa Mungu, ni lazima watampa utukufu aliye baba yao. Kwanza, kuna mahusiano makubwa kati ya sadaka na utakatifu. Mungu asipotawala mali yako, kama tulivyosema jana, ujue hajatawala moyo wako. Ukisoma Mithali 16:1 anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu mwenyewe. Shida ya wengi, baada ya kuandaa moyo wanaandaa majibu. Kwa hiyo hata sadaka hawazisemeshi, kwa sababu wanatoa wakiwa na majibu binafsi. Jifunze kuisemesha sadaka yako unapotoa, isemeshe sadaka, maana sadaka inaongea, sadaka inazungumza. Kwa hiyo kama hauisemeshi sadaka, manake sadaka itakwenda kwa Mungu ikiwa bubu. Kwa hiyo hakuna kitu utafanya, maana sadaka itakwenda ikiwa imenyamaza. Kwa hiyo ili upokee kutoka kwa Mungu majibu, semesha sadaka yako, itakapokwenda kusema kwa Mungu iwe na majibu. Kwa hiyo ni lazima, unaona kuna mahusiano makubwa kati ya mali yako na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 22, Biblia inasema mtawala mmoja, Biblia ya Kiswahili kizuri inasema mwanasheria mmoja akamuuliza Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akajibu, mbona unaniita mwema? Hakuna mtu yeyote aliye mwema ila Mungu peke yake. Akamuuliza, unazifahamu amri? Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akajibu, amri zote hizi nimezishika tangu ujana wangu. Yesu aliposikia hayo akamwambia, bado kuna jambo moja ulilopungukiwa. Nenda ukauze kila kitu ulicho nacho, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yesu anamwambia mwanasheria, kauze mali zako zote, alafu njoo unifuate. Petro anaacha kuvua, anamfuata Yesu, anamuuliza, ninakufuata wewe, nitapata nini? Yesu anamjibu, duniani mara 100, kisha uzima wa milele. Aliacha vitu akamfuata Yesu. Na hapa Yesu anamwambia yule mwanasheria, kauze mali zako zote, kisha wagawie masikini, alafu ukiwagawia masikini njoo nifuate. Yule mtu akaona haiwezekani, akaondoka. Akaondoka. Sasa madhara ya kutojitoa kwa Mungu, madhara ya kujilimbikizia bila kujitoa kwa Mungu yakoje? Kwa sababu kwa kawaida kama hutoe kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu huyu ambaye ni nuru ya ulimwengu, utatoa kwa mashetani. Ni lazima mtu yeyote yule anapo mahali ambapo anamilikiwa, kama Mungu hajamiliki moyo wako, shetani basi amemiliki moyo wako. Kama haujatoa kwa Mungu aliye hai, manake utatoa kwa mashetani kwa namna yoyote ile. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 28 mstari wa 7, Biblia inasema, mimi nitawaleta wageni dhidi yako, nitawaleta wageni dhidi yako. Wafanye nini?
Alafu nitaleta taifa katili kuliko yote. Kama umewahi kusikia taifa katili, nitaleta taifa katili kuliko yote. Watafuta panga zao dhidi ya uzuri wa hekima yako na kuchafua fahari yako inayong'aa. Watakushusha chini mpaka shimoni, nawe utakufa kifo kikatili katika moyo wa bahari. Utakufa kifo kikatili. Kwa nini utakufa kifo kikatili? Kwa sababu ya kutokujua namna ya kuenenda na Mungu na kumtolea Mungu. Ndio maana anasema watakushusha chini kwa sababu ya utajiri wako ambao ndani yake una kiburi. Baada ya kuona umefanikiwa, ndani yake una kiburi. Mungu anasema nitakushusha chini na mataifa katili yatakuja juu yako, yatafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako. Anasema, je, wakati huo utasema mimi ni Mungu? Utaweza kusema mimi ni Mungu mbele ya wale wanaokuua? Utakuwa mwanadamu tu, wala si Mungu, mikononi mwa hao wanaokuua. Utakufa kifo cha wasiotahiriwa, kifo cha wasiookoka, hata kama umeokoka. Ndugu yangu, maandiko haya yanatisha kama nini? Ukisoma vizuri Biblia kuna faida zake. Anasema kwa mkono wa wageni, kwa kuwa mimi nimenena, asema Bwana Mwenyezi. Asema Bwana Mwenyezi. Utakufa kifo cha kikatili, manake kifo kibaya. Mungu anasema na wewe kwa namna hii. Nisikilize ndugu yangu. Mungu amekupa nguvu na Mungu amekupa akili, na akili ya mwanadamu ni zaidi ya kompyuta, na nguvu ya mwanadamu ipo katika akili. Ukiona mambo yanafeli, angalia kwenye akili yako. Ukiona unakwama, angalia kwenye akili yako. Ni kwa kiwango gani unayapokea maarifa ya Mungu kwenye ufahamu na akili yako. Kwa hiyo ukiona mambo yako yanakwama, ukiona mambo yako hayaendi, chunguza ufahamu wako, chunguza akili yako, kwa sababu Mungu ameachilia nguvu kubwa kwenye akili ya mwanadamu. Mwanadamu ana nguvu kubwa kwenye ufahamu wake zaidi ya kompyuta. Kwa hiyo ukiona mambo yanafeli kwako, chunguza ufahamu na akili yako. Mungu alipomuumba mwanadamu, kitu cha kwanza alipima ufahamu, akamletea wanyama, kwa sababu alikuwa anataka aone mwanadamu ni kipi atatambua hicho kitakuwa msaidizi. Akaanza kuleta wanyama, mwanadamu anawapa majina, anasema huyu ni tembo, huyu ni nyani, huyu ni nyoka, huyu ni simba. Mpaka alipolazwa usingizi akaletewa mwanamke, akasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Mungu akatambua kwamba kiumbe nilichokiumba kina akili. Kwa hiyo mwanadamu ndiye alitoa majina ya wanyama ambayo mpaka leo hayajasahaulika. Kwa hiyo Mungu amekupa akili na ufahamu ambao ni wa ajabu kupita unavyofikiria. Mungu wa mbinguni akupe neema. Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya mtu huyu anayenisikiliza. Ninasema asante kwa neema yako, asante kwa ajili yake. Ninaomba neema yako iwe juu yake. Ninaomba juu ya uhitaji wake, kwa kuwa ametambua namna ya kujitoa kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, chochote anachofanya Mungu na amfanikishe, Mungu na amwinue, Mungu na aachilie neema juu yake, juu ya biashara yake. Ninatuma malaika waende kwenye biashara, natuma malaika waende kwenye kazi, natuma malaika waende kwenye familia, natuma malaika waende kwenye masomo. Popote ambapo ananisikia, ninaamuru nguvu ya Ya Mungu imwendee na imkomboe na imtoe kwenye mateso na imtoe kwenye shida na imtoe kwenye machozi na imtoe kwenye maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa hivi, naagiza malaika wa Bwana waende wamtoe, waende wamwinue, atoke hapo kwa jina la Yesu. Uliyekata tamaa, ninaachilia neema ya kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu na akutunze na akuhifadhi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka niseme hivi, katika mfululizo wa masomo haya, ikiwa umeelewa utakomenti hapo chini nimeelewa. Na yuko mwingine anatamani kumtolea Mungu lakini hajui wapi atapeleka. Kama uko na sadaka yako na unataka kumtolea Mungu, wewe itume tu kwa namba yangu, nitakuombea na utakuwa umeiwasilisha vema sadaka yako, na Mungu atakubariki. Unaweza ukaituma sadaka yako kwa namba ya Airtel 0789 46 36 88, 0789 46 36 88. Unaweza ukatumia tena Halotel 0615 90 78 87. Nitarudia 0615 90 78 87. Ukiituma tu hapo utatuma na jina lako na meseji kwamba nimetuma sadaka yangu, na mimi nitakupigia na nitakuombea private, nitakuombea binafsi peke yako, na Mungu atakuinua. Mungu akubariki na Mungu akupe neema. Amen, amen.